Mwenge wa Uhuru umekabidhiwa katika mkoa wa Tanga kutoka mjini Magharibi Zanzibar na kupokelewa na mkuu wa mkoa wa Tanga Adam Malima, ambapo anaeleza jumla ya miradi ya maendeleo itakayopitiwa na Mwenge wa Uhuru katika halmashauri zote 11 za mkoa huo.
Mwenge wa Uhuru tukimbizwa katika halmashauri zote 11 za mkoa wa Tanga, umbali wa kilomita 1834 na kufungua na kuzindua, kuweka mawe ya msingi na kukagua jumla ya miradi ya maendeleo 82 yenye thamani ya shilingi za Kitanzania bilioni 33 milioni 393 na laki 5.
Baada ya makabidhiano hayo, wilaya ya Tanga inapokea Mwenge wa Uhuru na tayari kuanza kukimbizwa wilayani humo.
Sasa nakukabidhi Mwenge wa Uhuru huu ambao nimeupokea kutoka mjini Magharibi, ukimbize katika wilaya yako, na wewe uwakabidhi wakuu wa wilaya wenzako wakimbize katika wilaya zao na halmashauri zao. Mwenge huu nimeupokea kama unavyoona, unang'aa, unameremeta, umejaa waridi na mambo mengine mazito mazito. Sasa na nyinyi mkautendee haki huu mwenge kwenye miradi yote inayopita huko kwenu, na inshallah Mwenyezi Mungu awajalie salama, upite kwenye halmashauri zenu na halmashauri yako ya Tanga, na wewe wakabidhi wenzako, na mmalize kwa salama salimini, ili mnirudishie tarehe 6 Jumatatu tarehe 6 mwezi wa 6 tuweze kuwakabidhi wenzetu wa mkoa wa Kilimanjaro.
Mimi Shaibu Mgandilwa nakiri kupokea Mwenge wa Uhuru mwaka 2022 na wakimbiza mwenge sita wakiongozwa na kaka yangu Sahili wakiwa na afya njema na mwenge ukiwa unawaka na kumeremeta. Katika wilaya yetu utakimbizwa kwenye kilomita takribani 96 na utapitia miradi 7 yenye thamani ya bilioni 20.037. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Miradi mbalimbali ya maendeleo katika sekta ya elimu, maji na afya inazinduliwa katika wilaya ya Tanga na mkimbiza mwenge kitaifa ndugu Sahil Nyanzabara.
Ndugu zangu, katika ukaguzi ambao Mwenge wa Uhuru umefanya, kwa kweli umependezwa na zoezi ambalo linafanywa na mamlaka ya maji katika mkoa wetu wa Tanga. Kwa kweli wanajitahidi, kazi nzuri inaendelea. Na hii hiyo taarifa kwa wananchi wote ambao watapita na mabomba haya, kuhakikisha wanalipia kwa wakati na wanaunganishiwa. Na wale viongozi mliopewa mamlaka ya kusimamia miradi hii, basi hakikisheni mnafikishia wananchi maji mapema.
Darasa kwa kweli mradi ni mzuri, mradi ni mzuri na maendeleo ni mazuri sana. Lakini pongezi kubwa ziende kwa wananchi wa Pongwe. Kazi nzuri mmefanya ndugu zangu, mmeonyesha jinsi gani mlivyokuwa wazalendo. Pongezi sana kwenu, ikiwa ni pamoja na utoaji wa michango mliotoa katika swala zima la kuhakikisha mbio za Mwenge wa Uhuru zinafanikiwa kwa ufasaha na kiasi hicho kikatumika katika utekelezaji wa mradi huu. Hongereni sana, endeleeni kuwa na moyo huo huo. Mwenge wa Uhuru, na kwa sababu wananchi wa kitongoji hiki cha Tongoni wana uhaba wa vituo vya huduma za afya, Mwenge wa Uhuru unaweka jiwe la msingi na ujenzi ukamilike kwa wakati, ujenzi ukamilike mapema iwezekanavyo. Na hata huo muda Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya wanasema kwamba wanataka waje wa extend. Tumesikia kuna taarifa za ku extend muda. Waweke kwa muda ambao ni kadogo. Watu wafanye kazi usiku na mchana. Hizo kazi ziko humo. Ili jengo saizi lina taa. Hizo switch iko ndani ziwashe taa, watu wafunge kazi, wafanye kazi hizo.
Sambamba na hilo, Mwenge wa Uhuru umepokea taarifa ya lishe na kufungua klabu ya lishe katika shule ya msingi Ziwani kata ya Pongwe, kupokea taarifa ya malaria na kugawa vifaa kwa ajili ya kuua mazalia ya mbu ili kuweza kuzuia malaria, pamoja na kuzindua klabu ya taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU. Aidha, mkimbiza mwenge kitaifa ndugu Sahil Nyanzabara amewasisitiza wananchi kujitokeza katika zoezi la sensa ya watu na makazi kwa mustakabali wa maendeleo ya taifa.
Ndugu zangu wa kitongoji hiki cha Maweni, niendelee kuwakumbusha kushiriki zoezi la sensa ya watu na makazi litakalofanyika mwaka huu 2022 tarehe 23 mwezi wa 8. Tuhakikishe tunashiriki zoezi hilo kwa sababu ni la muhimu sana kwa mustakabali mzima wa maendeleo yetu sisi kama wana Maweni sambamba na taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mwenge wa Uhuru ndani ya wilaya ya Tanga imekagua miradi ya maendeleo 7 yenye thamani zaidi ya shilingi bilioni 20. Baada ya kuhitimishwa katika wilaya ya Tanga, mkuu wa wilaya ya Tanga Hashim Mgandilwa amekabidhi Mwenge wa Uhuru katika wilaya ya Mkinga.
Hashim Shaibu Mgandilwa, ninakiri Kukabidhi Mwenge wa Uhuru ukiwa unang'aa, unameremeta, na wakimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa wakiwa na afya njema na ari ya kukimbiza Mwenge wa Uhuru. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Kanal Maulid Hassan Surumbu nakiri kwamba nimepokea Mwenge wa Uhuru ukiwa unawaka, unameremeta, unang'ara pamoja na wakimbiza mwenge 6 kwa ajili ya kukimbizwa katika wilaya yetu ya Mkinga kwa masaa 24 yajayo. Mungu nisaidie.